Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Tukiwa tunaendelea na silsila za darasa zetu hapa, inshallah leo tutaingia katika kuielezea Suratun Nasri, sura ya ushindi, ushindi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu sana kwenye Qur'ani na kwenye baadhi ya sura nyingi sana. Lakini sura hii ilivyoteremka tu, Mtume alipoisoma kwa maswahaba sura hii, watu wakawa wanashtakia kwa wenzao. Abu Bakr Siddiq alivyomuona Mtume akisoma sura hii, akawa kajinamia chini hivi. Watu wakauliza Abu Bakar, kwa nini umejinamia chini hali ya kuwa Mtume amesoma idha jaa nasrullahi wal fath? Abu Bakar akasema, kwa sababu sura hii inaonekana kwamba Mtume hayuko mbali, atatutoka. Hayuko mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam atatutoka. Na ni kweli maneno ya Abu Bakar Siddiq ndio vile vile. Wakati sura hii iliposhuka tu, Mtume hakuishi miaka mingi sana, kweli Mtume akaondoka. Masahaba walipomuona Abu Bakar amesema vile, wakashangaa, Rasulullah ataondokaje Mtume? Akamwambia, naam, Mwenyezi Mungu ndo ashapanga kwamba Mtume aondoke. Kwa hiyo iliposhuka sura hii Mtume akaisoma, Abu Bakar akawa analia machozi. Abu Bakar akajua kwamba Mtume hatuko naye tena sasa hivi, kuanzia siku hizi hizi anaweza akaenda kwa rafiki ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni kweli sura hii iliposhuka tu Mtume hakuishi sana, akafariki dunia. Lakini sura hii pia ina maajabu vile vile. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tanqushu fi risasim, sura hii ukiandika katika chombo cha risasi yoyote, wataj'al fi shabka, kisha kile chombo ukakiweka katika jahazi lako, kama wewe ni mvuvi, basi yatiha samaku afwajan, watakuja samaki makundi kwa makundi. Sura hii utakapoiandika kwenye chombo cha risasi, kile ambacho unavulia kama wewe ni mvuvi, chombo ambacho unavulia kama ni mshipi, kama ni nini, chombo chochote ambacho unavulia cha risasi, ukaiandika hii kisha ukakiweka katika jahazi lako, basi ukaenda kuvua baharini, basi samaki wengi watakuja kwa uwezo wa Allah na utapata samaki wengi sana. Pia Mtume akasema, waman naqashaha ala ayi shay'in min alatil harbi, na hii sura ukiandika katika sehemu, katika chombo chochote cha kivita, chombo ambacho unapigania vita wewe, ukaandika idha jaa nasrullahi wal fath kwenye chombo kile, kama kwenye bunduki, kwenye panga, ukaiandika sura hii kwenye chombo hicho, basi Mtume anasema wastaqbalat biha aduwihi, kisha ukamfuata adui yako baada ya kuandika sura hii kwenye chombo chako cha kupigana vita, umeandika idha jaa mpaka mwisho, alafu ukaenda kupigana na maadui wako, basi Mtume anasema nasarahu Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu atakunusuru wewe na hao maadui wako utawashinda kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ukiandika kwenye chombo cha risasi, halafu kile chombo cha risasi ukaikiweka katika jahazi lako, ukaenda kuvua baharini, basi bahari samaki watakuja wengi, na kwa uwezo wa Allah utapata kitoweo kingi sana. Lakini pia ukiandika katika kitu ambacho cha risasi, risasi ambayo unaenda kupigana nao vita na makafiri au unapigana vita na watu wengine, basi ukiandika hii idha jaa nasrullahi wal fath kwenye chombo chako cha risasi ambacho unaenda kupigana vita na adui, kisha ukamfuata adui wako hali ya kuwa kile chombo umekikamata, basi Mwenyezi Mungu atakunusuru na maadui hao, na pia utawashinda maadui hao kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo idha jaa nasrullahi wal fath. Unapata samaki wengi baharini kupitia sura hii, unamshinda adui yako kupitia sura hii idha jaa nasrullahi wal fath. Inshallah tukutane katika kipindi kinachokuja na tukutane katika sura nyingine ambayo inayofuata inshallah. Assalamu alaikum wal afwa minkum.